Ni kweli taarifa ya msiba wa Edward Ngoyai Lowassa kwangu ilikuwa habari mbaya sana, kwa sababu sio mimi tu nilihisi kupoteza rafiki na kaka na mlezi, lakini pia niliona jinsi ambavyo chama changu kimepoteza mtu, niliona jinsi ambavyo nchi yetu imepoteza mtu, lakini pia niliona jinsi ambavyo vyama vingine vilivyokuwa karibu naye vya siasa vimepoteza mtu muhimu sana kwao. Kwa kweli pigo hili nilihisi binafsi na nililiona ambavyo linaathiri nchi yetu. Ni pigo kubwa sana kwa nchi yetu. Kama ambavyo wengi wamekwisha kusema tayari, Edward Ngoyai Lowassa alikuwa mwana Afrika wa kweli. Alikuwa mtu wa maamuzi magumu na alikuwa mchapakazi. Watu wanaweza wakapishana katika kila maelezo yote unayotoa kuhusu Edward Ngoyai Lowassa, lakini hakuna hata mtu mmoja anaweza kuwa na ujasiri wa kusema Edward Lowassa alikuwa mvivu au alikuwa hapendi kufanya kazi au hakuwa na mapenzi na nchi yake. Wote tunakubaliana kwamba alikuwa mchapakazi wa hali ya juu. Hakupoteza muda hata mara moja kuacha kufanya kazi kwa ajili ya Watanzania. Lakini vile vile alikuwa mtu mnyenyekevu sana. Nafasi alizozishika, aina ya marafiki aliyokuwa nao, alikuwa na marafiki ambao haangalii nafasi zao, haangalii vyeo vyao. Mtaangalia hata katika eneo hili tulilopo leo, wako watu wametoka kwa mikoa mbalimbali nchini, watu wa aina mbalimbali, watu wa kawaida kabisa ambao walikuwa marafiki wa Edward. Edward alikuwa hachagui marafiki. Na hili ndio jambo tunalopaswa kujifunza kwamba maisha ya uadilifu ni pamoja na kuwa na marafiki wa aina zote na kuwatumikia watu wote bila ubaguzi. Kwa sababu tunapopewa nafasi za uongozi ni utumishi tu kwa watu na lazima tuwapende tunawatumikia. Hili ndio jambo muhimu sana la kujifunza kutoka kwa Edward Lowassa.